Kuna kipi zaidi? Yeye ndiyo anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shida ambayo au ugumu ambao unakupata unasababisha maumivu ya moyo, pengine huwezi hata kumwambia mtu. Vile mtu unaweza ukaumia ukaumia, ni vigumu hata kumweleza mtu na kakuelewa, kwa sababu inakuwa ni pito lako peke yako. Huwa kuna wakati mtu anapitia mapito magumu na mazito, hakuna hata aweze kufariji huo moyo wake, lakini Mungu akiingilia kati, mtu anapata faraja kutoka kwa Mungu isiyokuwa na majuto, isiyokuwa na maumivu, hayo haiwezi kukuhuzunisha tena, tena faraja inayosahau jambo ambalo limekupata. Ndio maana nikasema hatembei na wewe, haishi na wewe, baadaye atakuacha, baadaye pia atakusahau kama umepatwa na shida. Lakini Mungu yeye yuko na wewe pale unavyowaza, yuko na wewe pale unatembea, yuko na wewe, na yeye pia anawaza mema kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujue hapa sisi tumekuja kufariji. Huyo mtu alikuwa na maumivu ya ndani na akasema wala hakuna faraja. Sasa faraja imepatikana. Mwambie hivyo rafiki yako, faraja imepatikana. Kwamba niseme kwamba usitazame iliyopita, tazama sasa kesho yako ambayo Mungu huwa ni nzuri, sio mbaya. Faraja ya Mungu anaijua mwenyewe anaiandaa vipi kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kuondoa maumivu. Lakini huyu mtu Biblia inasema alikuwa amekosa faraja, maumivu yake yakazidi, yakawaka kama moto. Unaweza ukafikiria na kuwaza vitu vingi, ikafika wakati mpaka kichwa kinawaka moto, moyo unawaka moto, mwili unawaka moto. Unaweza ukasema hivi, nimelogwa au vipi? Kumbe kuna kitu ambacho unakipitia mpaka kinasababisha mwili wake nini? Moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ule mstari wa pili, nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Mtu akikosa faraja, maumivu huwa yanazidi. Mtu akikosa faraja, mateso huwa yanazidi. Mtu akikosa faraja yatoka kwa Bwana. Ndio Bwana ametuweka hapa, awezaye kusababisha faraja ya kweli ndani ya mtu, na maumivu yakaisha, na maumivu ukapona, kinachokutesa kikaondoka, kwa sababu umepata watu wa kukufariji, kwa sababu umepata wa kukufariji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa si tu kwa sababu ya kufahamiana. Neno lake linapoingia kwako kwa ajili ya kukufariji, linakutengenezea amani ya kesho, linakutengenezea amani ya kuendelea na safari. Faraja kutoka kwa Mungu linakuinua mahali ambapo ulikuwa umeinama. Ndio maana huyu mtu anasema ya kwamba nalikosa mtu wa kunifariji, maumivu yangu yakazidi. Mtu akikosa mtu wa kumfariji, maumivu lazima yazidi. Ukikosa mtu wa kukufariji, lazima pale ambapo